Kabla ya kurejesha upande huu, maoni yao ni gani? Maanake pale Nakuru hali ilikuwa imechacha kidogo. Kwa hivyo yote nasa sauti kiwapi? Aha, naona mkono umenyoshwa hapo.
Aha.
Tafadhali anza kwa jina lako, alafu pia changia kwenye kipindi.
Nashukuru sana mtangazaji kwa fursa hii kufika hapa TV47.
Mm.
Kwa majina naitwa Liverson Mjomba, nawakilisha Bunge la Mwananchi.
Ah.
Basi nashukuru sana, nafurahia sana elimu hii ambayo imekuja CBC. Kwangu kutoka kitambo nilikuwa na hamu sana wanafunzi wapate knowledge kama hiyo, ndio wakiimarika wanaimarika kabisa kufanya occupation zile ama career zile watakuwa wamechagua.
Mm.
Swali langu muhimu linaelekea kwa ndugu Hesbon Wanat na ndugu Ndung'u, National Secretary. Wakati ule awali sisi tulikuwa wadogo tukisoma shule, kuna wale watu walikuwa wanaitwa Quality Education Assurance Officers. Nashukuru serikali kwanza kwa kutambua ama kuajiri walimu kiasi hicho 76,000, ambapo mmoja wao ni msichana wangu wa kwanza ako hapo, ni mwalimu anafundisha upande huo wa CBC.
Mm.
Vile nilivyosema awali, kuna hawa Quality Education Officers. Nilikuwa nahitaji kujua, je, mikakati imewekwa namna gani kuhusiana na stakeholders na vile tunaweza ongeza hawa maofisa wa Education Quality Assurance Officers ndio washikane na walimu wale waliopo, ili kwamba wanafunzi wetu ama watoto wetu wapate elimu ile iliko bora kabisa. Hapo nitafurahia sana kwa niaba ya wazazi wengine, na nashukuru sana kwa sababu naomba ikiwezekana kwa upande wa serikali ya kwamba akiba ya mgao wa pesa iongezwe maradufu kwa upande wa elimu, ndio walimu na wale ambao wanahusika waweze kujikaza zaidi kuleta elimu ile nzuri. Na mimi kwa upande huo nitashukuru Mungu sana.
Mhm.
Asante sana. Aha. Naam, naona. Aha.
Asanti.
Ndio.
Mi kwa majina naitwa Victor Anunda. I am a board member of a private school.
Okay.
Mimi pia ni mwanachama Bunge la Mwananchi and I'm also a digital marketer. Swali langu ni, we have 5 months to go. Are we really ready? Because considering teacher-student ratio, I'm told it's quite high, and then the quality is actually not what it should be. And then we're talking about textbooks, and students are missing on textbooks. Some are not getting them. Are we really ready? That is the direct question I would like to get an answer for.
Okay. All right.
Asante.
Mm-hmm. Oh, there we must have the ladies speak. Wacha huyu binti aanze.
So,
Wacha alafu kuje kwako, sawa. All right.
Umekazia mwalimu sana.
Ah, wacha mwalimu tulie, tunakuja kwako.
Kwa majina ni Rahab Rukwaro. I am an accountant by profession. I'm a parent to a CBC student. And my question goes, now, because most of these pupils want to take the STEM pathway, and probably we have a limitation of the schools that can handle STEM.
Okay.
If there are too many of them, what will happen? Number two, I also would want to know, when it comes now to placing them, shall they be placed based on their performance or what is going to place them? Is it the career path? Is it the performance? Thank you.
Okay. Mwalimu.
jambo wote.
Right, jambo.
Jambo.
Mimi naitwa Munga Hanyalabandu, mimi ni mwandishi pia mimi mwalimu na nimefanya na vyama vya walimu.
Ndio.
Kwa hivi sasa nafanya na chama cha walimu KEWOTA ambacho kinasimamia masuala ya walimu welfare.
Mwalimu, naomba uangalie kamera upande huu.
Na oh, kamera iko huku.
Ehe.
Sasa swala langu ni fupi tu, si swala hata, ni changio tu. Nimesikiza wenzangu, hawa ni wenzangu tumefanya nao kazi na wafahamu vizuri sana.
Mhm.
Swali nauliza ama najiuliza mimi ni elimu bora ama bora elimu? Manake mnaposema kwamba tushaanza tuvue nguo tushatoa, basi tuoge maji ndo hayo. Sasa hii ni elimu bora ama ni bora elimu?
Bora elimu.
Manake mimi kulingana na training yangu, mimi nimesomea ualimu, nimefundisha miaka mingi. Elimu sio jambo tu kwamba ni bora tu, yani upate. It is quality education. That quality education comes with, I always say, three things: quality tools, quality teachers and who are well paid, and quality environment. Tusipokuwa na mambo hayo matatu, hata tuseme nini, Hata tukubali kwamba tumevua nguo, tutavua tu, lakini watoto wale wetu, we are giving them a raw deal.
Mwalimu, unasema kulingana na mtazamo wako kwamba we do not have these three important things.
Naam, mimi na wenzangu hawa wanafahamu, hata huyu daktari ambaye nimekaa naye karibu hapa anafahamu. Tumekaa kwa vikao vingi vya elimu pale KICD. Now stakeholders walikaa chini wakaambia yule aliyekuwa waziri wa elimu wakati huo alikuwa anaitwa Amina Mohamed. Wakamwambia vile mzazi, kuna sijui ni mzazi ama ni mwalimu ameongea katika runinga pale Nakuru. Akauliza swali rahisi sana. The implementation did not go through the 7 stages of curriculum implementation. That is what I was trained in Kenyatta University, to go through proper curriculum implementation. There's a time kuna huyu rais wetu anasema, it is not, when he was campaigning, he said, it is always not, it's not wrong to start by getting things right in the first place. Unapopata mambo vizuri, unapoanza foundation, unapojenga jumba kama hili, kama hujapata msingi vizuri, hili jumba litaporomoka.
Nikawa nazungumza na mzee wangu na naomba Andrine uniruhusu kuuliza hili.
Naam. Naam.
Naam.
Unapozungumzia Kenyatta University unaifahamu 844 building.
Vizuri sana.
Akaniambia kwamba wakati ambapo kulikuwa na transition kutoka kwa system iliyokuwepo hapo awali kwenda kwa 844, tulipata matatizo kama haya ya kwamba Wakenya kwa kawaida they will never be ready.
Naam. Mackay report, naam. Matatizo yalikuwepo. Naam, kulikuwa na matatizo, lakini tuseme ukweli, japo kulikuwa na matatizo, lakini zile reports, wasomi wako hapa wa elimu, wale ambao walichangia katika kuunda mfumo wa 844 walipitia zile stage zote ambazo yule jamaa ametaja pale. Hizo stage ndio nazosema wakati huu tulizikosa, lakini wenzangu wanasema hivi, tusiwe na shida, tushaanza. Train, mwenzetu amesema hapa, train ishatoka. Vile Magoha alisema inaenda SGR, inaenda Mombasa. Sasa utaisimamisha vipi? Kwa hivyo sisi wote turuke ndani twende.
Whom do we fault? Whom do we fault? Because you said as stakeholders, you've sat down for meetings.
Yes.
If these meetings were not fruitful enough to give us results, whom do we fault at this point?
We fault, asante sana.
These parents who are here.
We fault our budgets and our funding. Leo hii mchana huu yule controller of budget ametangaza akasema, wenzangu wako hapa, akasema kwamba the most underfunded sector in this country is the education sector. Akataja kwanza secondary schools, akasema GSS, akasema primary schools, akasema they are most underfunded. Unajua ile funding isipokuwepo, hatuwezi laumu yeyote. Tusipokuwa na pesa mfukoni, tusipokuwa na pesa, CBC haiwezekani. Ndugu yangu Hesbon yuko hapa, sisi tumefanya research tukiwa pale KNUT headquarters, na jambo tulilokuja nalo tulilotambua tulipofanya research ni kwamba pesa hazikuwa zikifika shuleni, pesa hazikuwepo za kutosha kufanya mfumo huu, na hilo ndio shida kubwa ambayo Wakenya tuko nayo. Kwa hivyo tumeanza, train has left, yes, but hatuna fare, tunaenda tu. Sasa sijui kama hii fare itatufikisha Voi ama itafika Mtwapa, sijui itatufikisha wapi. Lakini ukweli ni kwamba we have left the station, yes, but elimu bora ama bora elimu.
Ndilo swali kuu. Asante sana Bwana Amunga kwa mchango huo. Nadhani tuendelee au wacha tupate swali moja hapa hapa kisha turejee.
Alafu vipaza sauti sasa vitembee pale nyuma nyuma pia.
Yes, asante kwa nafasi hii.
Ndio.
Majina yangu ni CPA Daniel Kirogo. I'm an accountant by profession. Leo hapa mimi ni mzazi wa CBC na tunapewa maoni mzuri sana hapa na wazazi wenzangu na pamoja na our panelist. Lakini swali langu ile kubwa sana ni ya kwamba are we really prepared? We need to ask ourselves these hard questions. Tumesema kwamba we are almost maybe two-third cup full or, but honestly we know ourselves as Kenyans na kama wazazi. Because for me nikiwa mzazi hapa Nairobi, labda naelewa kidogo CBC upon application na kila kitu. Lakini kama nikiwa mzazi najiuliza swali, yule mzazi yako Turkana saa hizi, kama our panelist ametuambia alikuwa na apply for the grade 9 transitioning, na kama leo ni mimi nimejaribu kuangalia that system, it has been down for the whole day. Today, I'm not very sure, but it was the deadline for application. Now try to imagine, what about a child in Wajir? Are we catering for that child in Wajir or another child in Marsabit? Ama yule mtoto ako na nyanyake, kama labda tuseme mtu kama mimi, labda kwa bahati mbaya nimeacha mtoto nyumbani ama nimeaga. Yule mtoto ako na mamangu pale nyumbani Murang'a, tuseme wa Nyandarua.
Anaweza kuelewa vile tutaweza kuendelea na hii transition? Kwa sababu hapo kuna shida kubwa sana. Ya mwisho, technology. Tukikaa hapa tutaona technology labda inafanya kazi, lakini pia tukiangalia wale wazazi wako pale mashinani, na tumeambiwa kwamba kuna research ilifanyiwa na kwamba sensitization has not been really implemented. It is very down. So stakeholders, nauliza na serikali tuweze kuangalia sana sana hata wale wako pale mashinani zaidi, tunawafikiaje hii information? How are we taking this information down to pale chini kabisa?
Okay.
So hiyo ndio swali langu kubwa. Naweza kuwa mimi naweza kuielewa kama mtu amesoma kidogo or the way we call ourselves, maybe kama watu wamesoma kidogo, lakini sasa yule mzazi ako pale chini kabisa, yule ako Turkana kule ndani, huyo mtoto anayo transition from grade 9 to grade 10, tunamfikiriaje kama serikali na kama stakeholders? Asante sana.
All right, okay.
My name is Irene. I'm a parent also of CBC. And nimesikia tukiambiwa kasonge kasonge. But that cannot be the case. Because kwanza saa hii story ya STEM na kuchoose the pathways, these kids are confused. They're not even prepared. What are they doing in the school while they're sending them to us to come and choose? Did they prepare also us in that way so that we can help our kids? Because now a confused parent, a confused child. So what are they doing? Kitu ingine ni history ya kuchange CBC all the time. Things are changing, they're changing. And even the teachers themselves, they don't look prepared. So they're ambushing the teachers. So if they're ambushing the teachers, so what do we expect from the kids? This is a risk. This is a risk for our kids. So they are saying fine. They are saying they're bringing the skills and the talents of our kids. It's okay. That's very good. We are not refusing. It's not all about exams. But again, we have to look at what our teachers are teaching our kids. Sometimes mnawa ambush na vitu zenye hata hawako ready kuteach. You just bring and put it for them there and sasa wao waende kasonge kasonge, as you have said. So which is not also good. So please kindly consider our kids, because CBC is actually very delicate. Now, as our brother here has just said, hawa watoto wenye hawawezi afford hizi vitu mnaitisha shule, mayai, nini, what, all those things. Have you considered that these are things that the government should look at? Hizi si vitu za kututumia nyumbani, kutuandikia mabarua, kutuambia tupeane. As in, I remember how we were in school. The government would take care of everything. We would just go and do our projects, our practicals, our everything. We would never go and ask our parents to give us sijui manini hizo tupeleke shule. So the government has failed hapo pale pa kufund the schools. The schools wanasema everything is okay, but kwa ground things are different. So please waende kwa ground, wache kusema hapa wadanganye watu ati vitu are okay. We go to the schools every day, we go to meetings, we find our schools don't have some things. Yani hawajapewa the right funding yenye inafaa kama shule. And as our brothers here have been saying, ile budget imewekwa kwa shule, it's very little. They don't consider education anymore. They don't do anything about the education.
Right.
Please, tafadhali wa consider hiyo. Thank you.
All right.
The gentleman here. And then we come back to that side, yes.
Asante sana. Kwa majina naitwa Robert Wanja, mimi pia ni mzazi. Langu ni jambo moja tu. CBC ni nzuri ama saa hii inaitwa CBE, lakini kuna yule ambaye anafaa kuona ya kwamba it is implemented. Na kuwa implemented, what does it require? Ni kitu inaitwa pesa. Serikali, tafadhali, hizo pesa zenye mnapeleka State House, pelekeni shule. Masomo sio kitu ya kuchezea. Tunaona jambo ambalo ni kama serikali inacheza. Wakati wa Kibaki tuliona wanafunzi walipewa elimu ya bure. Hawa wanafunzi, they are very informed. These are the people who are calling out the bad governance. You cannot lie to them. Lakini sasa tunaona ni kama kuna mchezo. Hawataki tena hawa wanafunzi ama hawa watoto wakuwe informed. Sasa wanaleta mchezo wa paka panya hapa hapa pale. Wanaanza kunyima nyima mashule pesa, wanaanza kukua walimu ni wachache. So the government must do its work. Lazima serikali isomeshe wanafunzi ambao iko nao, kwa sababu hilo ni jukumu lao.
Naam.
Okay.
Asante sana. Naona turejee upande huu kidogo, alafu tutakuwa tunarejesha kwa upande wa pili. Bwana Ndung'u Wangenye, kuna maswali ambayo yameibuliwa hapa na hususan kuhusiana na nadhani ni Sibyl, sio? Daniel, naam, aliuliza swali kuhusiana na wazazi ambao wako katika maeneo Ambayo najua unawakilisha hardship areas. So just speak to us about, are there specific challenges that teachers in those areas are facing ikikuja kwa maswala ya implementation ya transition from grade 9 to grade 10 specifically?
Thank you, Adrine. And one thing I want to appreciate, and I was also to confirm this, is that I'll speak from two directives. One as an educationist and two as an advocate of High Court of Kenya, which I am. And one thing I have picked before I come to specific questions across the board is that everybody is appreciating that CBC CBE is good. That is one thing I've picked from almost everybody. Kila mtu anasema mtaala wa elimu wa CBE ni mzuri, ni vile mambo inafanywa. But everybody is in convergence of the mind that it is good. But now also coming to this, because I also want to throw back these questions to parent. And I don't think any one of us here represent the government, I included. Okay? So we are not speaking to defend the government, but we are stating facts as they are. Because one of the virtue of an advocate of the High Court is to state facts and law as it is. And that one is an oath which you have taken to do that. Adrine and everybody here will bear me in mind that between the